Maamuzi. Kwa jana nilijua wameniulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu bado watu tujilee sisi wenyewe.
Shutuma nzito zinaendelea kumkabili DogoJanja, ambapo kupitia shutuma hizo jeshi la polisi mkoani Arusha linaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo la mtu mmoja aitwaye Bakari Alifa Daudi mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo lilitokea tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu muda wa saa 5 usiku katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, wakati Abdulaziz Abubakar mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levolos jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari kudai kutaka kuvamiwa na Bakari Alifa akiwa na mwenzake kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea Abdulaziz kutumia silaha aliyokuwa nayo. Aidha, watu wawili wanashikiliwa kuhusiana na tukio hilo huku uchunguzi wa jeshi la polisi unaendelea. Mashahidi wameeleza haya baada ya tukio hilo.
Kwa majina naitwa Lawrence Richard, mimi ni mdogo wake na Bakari Alifa. Jana usiku alipigwa risasi na DogoJanja. Tulikuwa tunatokea nyumbani, tunaenda kwa dada yangu, tunaenda kuchukua mboga. Tunakunja tu kona ya hapa hivi, tukakutana nao hapa hivi. Ndo tukaanza kushambuliwa, ndo tukaanza kukimbia.
Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV. Kidogo nikasikia milio ya risasi. Zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale, Chale, njoo huku msaidie Babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na DogoJanja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni DogoJanja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita imempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huku, anasema kwamba DogoJanja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua.
Ali Abdul Dugara, mjumbe wa serikali za mtaa. Kuna tukio limetokea mtaani kwangu karibu kabisa na nyumbani, kama baada ya nyumba mbili. Kuna kijana ambaye namjua kwa jina moja anaitwa Boka, anasoma shule ya sekondari Sombetini. Ni kijana ambaye sijawahi kusikia tatizo lake lolote. Anapokaa anakaa na babu yake. Hapo napokaa mimi kuna shemeji yake amepanga, waga wana share maisha. Mara nyingi nawakuta wanakula pamoja pale. Sasa sijazani kama katika kupita huko alikuwa anatoka kula au la. Katika maneno inavyoonekana wanaongea pale nyumbani kwamba alikwenda kwa ajili ya chakula. Kwa kweli kwa yule kijana anavyomjua, kwa kweli sijawahi sijui, labda huko nje kama mjumbe, sijawahi kupata taarifa zake za wizi. Alafu huyu kijana ni wa hapa hapa. Alafu alipofanya hilo tukio ni hapa hapa ambapo kuna sehemu ina duka pale mbele. Kuna mwanajeshi mmoja nahisi ni kanali, kama sio luteni kanali ni kanali. Wale vijana yule kanali anawajua wale vijana vizuri sana. Sidhani kama wale vijana wanaweza kaja wakafanya tukio mbele yake, kwa sababu na yeye alikuwepo katika story ninazosikia. Sidhani kama wanaweza kaja wakafanya ile tukio na wanajulikana kwamba wakaja kumuibia mtu kama hata wenyewe kama ni wezi, kwa mtazamo wangu mimi. Na hapo alikuwa amekuja kwa rafiki yake wa kike, nasikia amemrudisha, sio amekuja kumuona, sijajua kama alikuwa amekuja kumuona au la. Lakini kwa sababu ya umaarufu wake na yeye ndio muhusika wa yule mtu anayemfuata mtaani, labda ndio maana wanaliongea sana ile swala.
Na alikuwa ameshika ile bastola.
Napewa taarifa kwamba ni Abduli, lakini kushuhudia kwa macho sijashuhudia.
Na ni mtoto mdogo bado anasoma. Yuko form 4. Na mamake mdogo alioenda naye polisi wote wamemweka ndani. Wamekataa mzamana kwa sababu gani?
Huyo kijana tunamjua Bakari. Angekuwa si inasemekana kwamba ni kibaka, tunamjua, anapita kila siku, ndugu zake tunamjua, sio mwizi, sio kibaka. Sawa eh? Sisi tunachotaka haki itendeke, si ndio?